Bwana, tumepewa taarifa kwamba ndugu zetu Dulla Makabila ametuma polisi kwa ajili ya kuja kumkamata Cute Shay pamoja na Amina. Kama ambavyo wanaona pale, wale ni mapolisi wamekuja kwa ajili ya kuja kumkamata Dulla pamoja na Cute Shay. Okay, baada ya kumaliza interview kutoka kwenye kipindi cha Mashamsham cha 88.9 Wasafi FM, Dulla Makabila bwana ameamua kutuma maaskari kwa ajili ya kuja kumkamata dada yake pamoja na Cute Shay ambaye amekuwa akidai kwamba ana ujauzito wake. Sasa Dulla Makabila yuko nje na hapa tuko kutokea headquarters za Wasafi Media, na Dulla Makabila yuko nje amemind sana, na sasa hivi kama ambavyo unaona pale dada yake Dulla Makabila pamoja na ndugu na marafiki wa karibu wa dada yake Dulla Makabila pamoja na Cute Shay wako hapa, wako chini ya ulinzi. Ninavyokuambia hivi sasa hivi wako chini ya ulinzi baada ya Dulla Makabila kutuma askari kwa ajili ya kuja kuwakamata. Sasa tunaendelea bado kusikilizia hapa na kujua nini ambacho kitakuwa kinaendelea sasa hivi, na Cute Shay mwenyewe ameenda kidogo kujihifadhi kwa sababu hali yake si nzuri, hali yake iko vibaya kidogo, kwa hiyo amekwenda kujihifadhi. Lakini ninavyokupa taarifa sasa hivi Dulla Makabila yuko nje, amekuja na maskari kwa ajili ya kuja kuwakamata dada yake pamoja na Cute Shay. Kwa taarifa ambayo Dulla Makabila anasema ni kwamba jana jambo hilo walizungumza kwenye kikao cha familia na makubaliano yaliyokuwepo ni kwamba hakuna interview yoyote ambayo itafanyika. Sasa baada ya kusikiliza interview ya Mashamsham, Dulla ameamua kutia timu na maskari kwa ajili ya kuja kumkamata Cute Shay pamoja na dada yake Amina. Au sio bwana? Mimi ndo Mchaga OG, endelea kwa karibu na sisi, endelea kwa karibu na mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata updates ya kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea hapa. Mimi nakuhakikishia nitakuletea kila taarifa ama kila tukio ambalo litakuwa linaendelea hapa kutokea headquarters za Wasafi Media. Bado tuko hapa, tuendelea kusubiri na kujua nini ambacho kitatokea, maana maskari wamekuja hapa na kama ambavyo unaona ndugu zetu hawa wako chini ya ulinzi kwa sasa. Mimi naitwa Mchaga OG.